Plus.
Eh bana eh.
Eh.
Umewasikia bwana mainfluencer wakubwa wanaojiita hao ni mainfluencer wakubwa wakiendelea kumuongelea Mangungu. Sasa wewe sijui maoni yako yakoje?
Mimi ndio hii nilikuwa naisema kila siku. Kila siku huwa naisema. Na Mangungu kitu anachokifanyaga yeye, anacheza anaangalia labda wale mainfluencer au haya matawi makubwa. Yeye matawi yale yenye labda yenye nguvu ndio anadili nao. Akishawapa shilingi 10 siku mbili tatu, wakishaishiwa baadaye, alafu Simba yetu inakuja kuyumba, hawa hao tena wanaamka sababu wanajua walichokila kinawasigina, wanaamka wanamgeuka. Sasa hivi wanasema kwamba ni mtu. Mimi bado naendelea kumkataa huyu mwamba.
Apepeo. Kwa hiyo ina maana vipi mitano minne tena Mangungu?
Hapana, hapana. Hata hii Simba inavyotusema kushinda bila kelele zetu isingeweza kushinda, wala usajili usingeweza kufanyika. Ina maana hizi ni kelele zinatokana na kelele za mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba wenye kuitakia Simba mafanikio mema.
Ndio.
Maana wewe ulishawahi kusikia kipindi cha marehemu Haspop hizi kelele anapiga Mangungu? Haspop alishawahi kupigia kelele hata siku moja? Haspop alikuwa anaingia field mwenyewe, anaingia anakifanya. Hata Simba ametoa hela usajili imepungua, Haspop anatoa cha kwake mfukoni kidogo, anaenda anasajili. Toka amekufa kafa na Simba yake. Sasa hivi tumekuwa wakulia shida sisi, tumekaa wachezaji tunaletewa kina Mutale. Mutale akiletwa namna hivyo, alafu tunaletewa na wachezaji wao wala mlungula. Wakishakula mlungula hawana machungu na klabu, tunaumia sisi. Hapa tunaambia njoni uwanjani, tuje uwanjani bwana, Simba ifanye vizuri isifanye vizuri ni ya kwetu. Kwa hivi inaongozwa kwa katiba na misingi na mila na desturi ya klabu ya Simba. Muda unapofika, kwa mfano uchaguzi ujao, Mangungu atupishe tu, hata Simba ishinde ichukue makombe, yani wewe utaondoka. Yani Mangungu tupishe ili tuanze kuipigia kelele viongozi wasikivu, maana wewe hutaki kutekeleza wajibu wako mpaka upigiwe kelele. Ina maana hela ikiisha tutarudi kwenye kule hela ya kuhonga ikiisha tutarudi kule kule kwenye yale maneno yale malalamiko. Kwa hiyo na nyie matawi makubwa ambao mnajiita mainfluencer wakubwa, acheni kutumika kwa Mangungu kula vijuisi juisi juisi inaisha.